Mi naitwa Lukuman Luhizo na nipo na kikundi changu ambacho kinaitwa Mtaa Film Production.
Mbona machozi nini?
Ni kikundi cha kuigiza, ni watu tumeamua kujiunga ili kutafuta kipaji chetu.
Unaona huyu sasa, huyu besti yangu, ni besti yangu.
Sawa, best yako anashangaa analia kaka nini?
Yeah. Hamna kilichonivutia but ni kitu ambacho nimejikuta napenda sana tangia niwe kwenye miaka 10 kupanda.
Sasa ndugu wangu Mungu hata akufanya hivi. Hiyo shilingi 3,000.
Ni kitu ambacho napenda kusimama mbele ya kamera kuigiza, na pia licha ya vote ya msanii, mimi pia ni kameramani kwa upande mwingine.
Wewe njoo wewe. Sawa kaka, tulia basi.
Kifupi nilipenda kuwa msanii, yani nilijipendea mimi mwenyewe tu, ila sikumwangalia yoyote ama sikuona mtu fulani kafanya ili na mimi niweze kuwa kama yeye, hapana.
Hizi nguo nilikuwa na mpango nazo. Pata dakika moja. Sikia nikwambia Kiatu unatoa, nguo unatoa. Wewe umeingia kwetu na unaomba shinda hata kuimba shilingi 10 huyu.
Ila ni kitu nimejikuta napenda na mimi niwe siku moja nionekane kwenye mitandao yote na niweze kujulikana kwamba na mimi ni msanii nafanya kazi gani. First time uoga lazima mbele ya kamera uweze kuwa nao. Nilikuwa na uoga ila mdogo mdogo nilijituma na nikaweza.
Sekunde hizi tatu.
Kwa sasa sina uoga wowote na popote utakaponisimamisha mi fresh napiga.
Sekunde tatu. Sekunde hizi. Ni maisha ya kutafuta unatafuta.
Mi sana sana napenda kuwa cameraman.
Najua maisha kweli magumu.
Yaani niwe nashika sana kamera.
Ah, unaitwa nani?
Kwenye kuigiza nipo nao ila sana sana napenda kuwa cameraman.
Nani? Sasa nahitaji uje nijengee hapo, nitakupa kama ni 20,000 alafu nakuja ya douche alafu tarehe sasa.
Kwa sababu nimeona na kitu na mimi naweza nikaelimisha jamii na wakanielewa.
Haya. Sawa.
Unaona? Kwa sababu nimeamua kile kitu nilichokuwa nacho na mimi niweze kukitangaza kwenye ulimwengu ili waweze kuelewa kwamba na mimi nina kitu fulani.
Mie ashanijalia baba, ashanijalia baba. Ndio shida kwa maskini.
Unajua kila mmoja bwana na kipaji chake na kila mmoja na kiwango cha kufanya kitu chake mwenyewe anachojisikia.
Wewe maskini bwana anakuomba simu Wewe maskini.
Kwa hiyo mimi naweza nikawa na kitu tofauti na wewe na wewe una kitu tofauti na mimi. Kwa hiyo nikikutanisha chako na cha kwangu tunaweza tukafanya kitu na ulimwengu wakafurahia kile. The way kila ninavyosonga mbele ndivyo ambavyo nazidi kujikubali na kuendelea kuipenda kazi yangu. Sijawahi kata tamaa hata siku moja. Niwe na watu wawili ama mmoja, sikatagi tamaa. Najua ipo siku nitatoka na mimi. Changamoto ya kwanza wasanii, alafu dharau. Kwa sababu siku zote kama unaanza ukiwa chini, ile zile dharau ndogo ndogo lazima, hautoweza, hautofika mbali. Alafu ukizingatia mitambo sina ya kurekodia, tunatumia simu tu.
Kwenye
Ukiangalia movie zangu zinatoka ndio, lakini ukiangalia natumia nani, natumia simu. Changamoto zipo mwanangu, ukisema niziweke hapa sitomaliza. Chukulia hivyo tu. Mimi nitamkaribisha kama atahitaji kunisapoti, na mimi namkaribisha ile fresh kwamba karibu tusaidiane. Mimi sijali, maana yote ni maneno tu, na sitotaka kuyasikiliza na kuyaweka moyoni ama akilini, kwa sababu ataweza kuniaffect na kuniharibia kipaji changu ama ndoto zangu za baadaye.
onyesha kilichokuletea.
Mimi naamua kufocus kuangalia mbele.
Mke wangu nakuomba kitu kila siku.
Siangalii na mtu anayenyosha kidole kwamba hapo huwezi ukapita.
Uonyeshe njia
Mimi na force kupita hivyo hivyo. Amnaga sini ya aibu nishawahi pewa nani nikaichukulia. Mimi zote nachukulia hize mwana. Yoyote utakaonipa mimi hize. Poa, iwe sokoni, jarajarani, sehemu popote pale mimi nakupigia.
Sasa wanawake ni kitu ambayo unataka kikaendesha.
Kabla sijaingia stage ama kabla sijasimama mbele ya kamera, uoga wangu nauweka nje na ufumbia ndani kwa ndani.
Unajua
Sawa.
Yaani kwa nje unaniona jasiri, kwa ndani kuna venye mimi naogopa, ila huwezi ukanielewa naogopa vipi, kwa sababu nakuwa mkakamavu
Unajua
Njia ziko nyingi.
na uwezo ukanitambua kabisa.
niruhusu niongee mtu maana mimi sielewi unaniongea.
Ah, poa, sawa sawa baba.
Sio? Uwaga mimi sina cha kujiandaa.
Moyo mgumu.
Yaani mimi ni kitu mara moja pap hapo hapo nakupigia.
Wewe kaka, wewe kifua nini macho? Hii kwani maboksi?
Sijui nini nikafikirie tu tulia mara moja nikachukue
Kifua kaka. Kifua.
Maskini mgumu, mmoyo mwingi.
zoezi, hapana. Wewe ukinigia kitu chako mwanangu, haina kuwaza sana, yani haina kutilitili, mimi nakupigia.
Sasa leo utulie uelewe. Sijaonyesha kifaa ambacho umekijenga kwa gym hii.
Karakta ambayo mimi napenda sana kuigiza ni ya kiuni.
Kanyaga. Muda wangu umeisha.
Kiuni ndo napenda sana kuigiza mimi, kwa sababu ndo naona hiyo nikiipewa hiyo naitendea haki tena vema, siipindishi wala nini.
Asante sasa.
Natunza heshima na kuheshimu wengine na kuheshimu pia vipaji vya wengine, na yoyote nitakayemwona anafanya kazi kama yangu namsupport, namwambia utafika mbali.
Kuna kazi sio na sheria.
Kuungana mkono tu, kila kitu kuaminiana, ile kuweka imani. Tunaishi kwa imani, ndo maana hawajaelewa, kwa sababu uigizaji ama sanaa ni kioo cha jamii na kinafunza vingi.
Shindwe
Na ukiitwa kwamba we ni mwigizaji ni kumaanisha kwamba unaelewa the way kila kitu ambacho kinatokea kwenye mtaa wako ama kwenye sehemu ulipo, na unaigiza kitu kutokana na maisha yako venye yalivyo.
mzazi wangu mimi aliyeniteremsha namna hii, mimi ni mtoto.
No, ndo maana
Sasa hiyo ni mzazi wangu mimi.
kupewa ucheze scene fulani alafu kwenye ile scene unatakiwa uwe serious, ukaweka jokes nyingi, huwa ndo inaharibu sana kazi, ama hata yule mwenye unamfanyia ile kazi anakuwa na mind kishenzi, anakuwa hapendi kile kitendo.
Leo saa 1 usiku.
Kifupi ni kwamba ajitume na ajiamini kwamba anaweza.
Unaniamsha saa 1, mimi wa kuamka saa 1 mimi nije huko kweli?
Akijiamini kwamba anaweza na anaweza kuelimisha wengine, basi atafika mbali.
Ndio maana nakuwa maskini. Saa 1 usiku naangalia muda wa kutafuta pesa.
Na aweke uoga wake kando, aangalie kwamba hii ni kazi kama kazi zingine na asidharau, na ipo siku itamlipa. Sema wapo, ila siwafahamu kimajina, ila filamu zao naziona mwanangu. Sawa, wapo, ila kimajina ndo siwafahamu. Ila ukinipea mimi nitafurahi kuigiza naye. Ila kama ningependa kufanya naye kazi, Agostino Faraja, kwa sababu namuelewa sana. Ni mtu akikufunza kitu unakielewa na unakuwa na experience na kukifanya kile kitendo. Kupitia mimi ningependa kuniiga kwangu, waige ujasiri ambao nautumia kui control kazi yangu ama kucontrol kipaji changu.
Kaeni na pesa zenu nyinyi, kaeni na shida zenu.
Nidai anaomba pesa.
Jikubali, jiamini kwamba unaweza na unaweza ukafanya chochote kitu.
Nini hicho? Kaeni na pesa.
Sikia kaka.
Ya waige hicho tu, lakini vingine vyote si. Fatuma, wewe unajikuta nani lakini? Na kugharamikia muone, napambana na float nini afu taitu unaibuka na wanaume wengine. Kwa nini lakini? Unanichiti. Unanichiti muone akili mbili. 45 namba bila kuchoka sasa na mbili namba kucheka na wauni. Sikiliza sasa, naenda kuanza na kibenteni chako afu nakuja kumaliza na wewe. Mshenzi nini? Yaani mimi na float muone napambana napigana mpaka nakamatwa, mwisho wa siku afu unanisaliti. Wewe upoje lakini mwanangu? Mbona kama ugaramiki lakini?